Awe rais katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Matamshi yake yanajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema ni wakati wa makabila mengine nchini kutawala kando na mawili ambayo yamekuwa uongozini. Na kama anavyoarifu Mwangi Maina, wandani wa Ruto pia wameshambulia Rais Kenyatta wakati wa ibada ya kanisa hapa jijini Nairobi.
Kwenye kanisa la House of Hope Kayole jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto na kambi yake ya wabunge wa Tangatanga walishiriki ibada ya Jumapili na kutumia nafasi hiyo kumjibu Rais Uhuru Kenyatta kutokana na matamshi yake ya hapo jana aliposema kuwa ni wakati wa jamii nyingine kuchukua uongozi wa taifa. Hii leo naibu wa rais William Ruto akimjibu rais kwa kusema kuwa alimuunga mkono licha ya kuwa babake Uhuru alikuwa rais wa taifa.
You are telling me that you cannot support Uhuru Kenyatta because he is not only a Kikuyu, but he is also the son of a former president. But that is not what we are looking for. We are looking for how to change this nation. And therefore I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya.
Huku siasa za mwaka ujao zikiendelea kushika kasi, Ruto anasema kuwa wananchi watachagua rais kutokana na sera, manifesto na utendakazi na sio kutokana na misingi ya kikabila.
Sasa kuna watu wengine wanaambiwa watapatiwa uongozi kwa boardroom, wengine watapatiwa uongozi kwa kutumia sijui kwa baa fulani, ati kuna wengine watapatiwa na system, ati kuna wengine watapatiwa na system. Sasa sisi tunasema sisi tuko tayari, sisi tunajua uongozi inatoka kwa Mungu na wananchi. Hiyo yao waseme mahala pafaa, tutakutana kwa kiwanja.
Ruto anasema kuwa lazima serikali ijayo iangazie masuala ya mwananchi wa kawaida na sio tu viongozi wa kisiasa. Ruto anasema kuwa Wakenya wameerevuka na hakuna atakayewapanga tena.
Hii mjadala lazima tutabadilisha. Mujipange, mkuwe tayari, kwa sababu nyinyi mnataka kutuuzia mambo ya makabila. Mahasla wa Kenya hawana biashara na makabila, wanataka kujua biashara yao ya kuuza mboga ama ya bodaboda ama ya kiosk ama ya saloon ama hiyo ingine itaendelea namna gani. They have no business na mambo ya makabila.
Semi hizi za Ruto zimeungwa mkono na baadhi ya viongozi wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kurekebisha maneno yake, wakihofia kuwa maneno haya huenda yakazua mtafaruku baina ya jamii.
In the next State of the Nation address, I want to request President Uhuru Kenyatta to correct the things he did yesterday in Kakamega and restate the true position of the country as a nation where we will organize ourselves, not based on tribes, not based on religion, not based on sectarianism, but based as a one united country.
Ikiendelea hivyo, musishangae wengine wakisema watoto wa kabila hii hawafai kuajiriwa kwa serikali, watoto wa kabila hii hawafai kupewa kazi ya polisi ama ya jeshi. Musishangae tukianza kuambiwa watu wa jamii fulani ama ingine hawafai kuishi eneo hili, hawafai kufanya biashara eneo lingine la Kenya hii. And we must not be people with a short memory.
Baadhi ya viongozi wakiwamo mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wakisema kuwa rais anapotoshwa na washauri wake na kumtaka kufuata nyayo za rais mstaafu Mwai Kibaki.
Wale rais anashauriwa kuumiza ni wale waliombea yeye wakampatia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tena isipokuwa wajui, kama wangetoka area hii wangejua hakuna mtu ya kuumizwa. Tayari watu wameumizwa zaidi, hawezi kuumizwa kuliko hao.
Tribal conversations are about excluding other people. It is about telling others that wewe huwezi kukuja hapa because you come from this place or the other. But the hustler conversation is about inclusion. It is about having everybody on the table so that as you discuss, as you make plans for the future, unaongeza Wakenya wote wakae pamoja na nyinyi hapo.
Tukuwe watu ambao ni waaminifu, kwa sababu tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto, ya Uhuru 10 na ya Ruto 10.
Matamshi ya Rais Kenyatta yameonekana kuwatia wabunge wa Tangatanga nguvu zaidi kuyatumia kuuza sera zao, huku akisema kuwa fikira za ukabila haswa kutoka kwa kiongozi wa taifa hazifai hata kidogo.
Matumaini yangu ya kwamba kwenda mwaka wa 2022 hii nyumba itakuwa imejaa makabila yote, lakini ile handshake ikaturudisha nyuma. Tulikuwa tunaenda kushikanisha watu wote ya Kenya, makabila yote katika Jubilee. So what happened with the handshake kwangu kuanza kuambua ile kabila na ile kabila ni kurudisha nyuma ile safari tulikuwa tumeanza 2013.
Viongozi hawa wamempigia debe Margaret Wanjiru anayewania kiti cha ugavana Nairobi kupitia chama cha wandani wake naibu rais UDA. Mwangi Maina, runinga ya TV47, Nairobi.